Kwanza ni mchezo ambao kwa namna moja au nyingine hautakuwa mchezo mwepesi. Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Orlando Pirates. Orlando Pirates sio timu ndogo, ni timu kubwa sana. Japo kwa maana ya kuzaliwa Orlando Pirates yeye ni mdogo kwa Simba, lakini kwa maana ya mafanikio Orlando Pirates ana mafanikio makubwa sana. Saizi kwenye nchi yetu kumekuwa na swala la nani mwenye mafanikio, nani mwenye mafanikio, wachezaji, timu, kila mtu ukiangalia wanapozungumza wanazungumza kwa kuvutia kwa timu wanazozishabikia. Shabiki wa Simba atazungumza zaidi mafanikio ya Simba, sijui robo finali, sijui nusu finali. Shabiki wa Yanga atakwambia mimi ndo mabingwa wa kihistoria na nini. Na hiyo hiyo hali inatoka inakuja kwa wachezaji. Leo hii unakuja kumwangalia mtu sijui Chama na Mtibanzokiza, sijui huyu na nani, sijui Dube. Kwa hiyo kumekuwa na mijadala hiyo mingi. Orlando amezaliwa mwaka 1900 na kama nilivyokueleza 1937 ndio Orlando Pirates wamezaliwa. Na hawa Orlando kama unakumbuka ndo wanafanya ile Soweto Derby baina yao Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ambazo wakati wa nyuma huko zilikuwa kuisha ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kutokana na upinzani ambao timu hii. Ni historia ndefu iko nyuma yake ambayo tukizungumza tunaweza tusiimalize leo. Lakini hawa tunapowazungumzia Orlando Pirates tunawazungumzia mabingwa wa ile tunayoita South Africans League. South Africans League ambayo wao wamechukua mara 9. Hii ni ligi ambayo ilikuwa inachezwa kabla ya kugeuzwa kuwa Premier. Yaani kama sisi tulikuwa tuna ligi daraja la kwanza wakati fulani, sijui tulikuwa tuna ligi sijui ya 8 bora, sijui ngapi bora. Sasa hawa kwenye hiyo South African League wao wamechukua mara 9. Lakini kwenye Premier baada ya kubadilishwa kuwa Premier League, hawa Orlando wamechukua takriban mara 4. Kwa hiyo ukichukua 9 mara na jumlisha 4, maana yake kwa ligi ya South Africa wamewahi kuchukua mara 13. Na mara yao ya mwisho kabisa ilikuwa ni msimu wa 2011, 2012 ndio Orlando Pirates walikuwa mabingwa wa ligi ya kule nchini Afrika Kusini. Lakini Orlando hao hao ambao tunawazungumzia leo, ambao umeniuliza, Orlando wao wameshakuwa wamemaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya kule nchini Afrika Kusini takriban mara 6 tangu ilipobadilishwa kuwa Premier League. Lakini hawa wamewahi kuwa mabingwa wa CAF Champions League mara moja msimu wa 1995. Lakini Orlando hawa wamewahi kuwa finalist kwa maana wamewahi kufungwa fainali ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2013. Lakini Orlando hawa wamewahi kucheza na kuwa mabingwa wa Super Cup msimu wa 1996. Lakini hawa Orlando wamewahi kuwa mabingwa wa Confederation Cup msimu wa 2015. Ndio maana nimesema kwa maana ya kuzaliwa Orlando ni ndogo sana, lakini kwa maana ya ukubwa Orlando ni kubwa, kwa sababu Orlando imezaliwa 37, Simba imezaliwa 36. Wakati ukizungumzia kwa mfano Orlando na Yanga, maana yake Yanga ina miaka miwili, Orlando haipo. Lakini leo hii mafanikio ya Orlando tukisema tuyaweke mezani hapa, Orlando ina mafanikio makubwa zaidi kuliko timu ya pengine Dar es Salaam Young Africans au Simba. Yaani timu yoyote naweza nikasema kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki hakuna timu inayofikia Orlando Pirates. Kwa hiyo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ngumu, yani jibu jepesi kabisa, wanaenda kucheza dhidi ya timu ngumu, timu kongwe na timu kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine Simba wana kitu cha kwenda kukifanya kuelekea kwenye mchezo huo ili waweze kupata matokeo.
Okay, ni wachezaji gani ambao unawakumbuka ambao wamepita katika klabu ya Orlando Pirates?
Ndani ya Orlando Pirates, Orlando Pirates ni kisima. Wachezaji wengi wamepita ndani ya Orlando. Wachezaji wengi wamepita, lakini mimi namkumbuka kutokana na kazi yake aliyowahi kuifanya. Mchezaji mmoja anaitwa Benedict Vilakazi. Benedict Vilakazi kama unakumbuka vizuri, huyu watu walikuwa wanamuona kama mrithi wa Benedict McCarthy.
Baada ya Benedict Makasi kufanya aliyoyafanya na kutoka South Africa na kwenda kucheza barani Ulaya, aliibuka Benedict Vilakazi, mchezaji ambaye alicheza hadi national team ya Africa ya South Africa, Bafana Bafana, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao naweza nikasema ni kama vile alivyo Siyabonga Nomvete na wachezaji wengine wanaocheza ambao wamewahi kucheza katika ligi ya South Africa. Yaani life span yao ilikuwa ni ndogo sana, lakini baadaye akaondoka. Lakini mchezaji mwingine ambaye watu wengi pengine kwa Tanzania wanaweza wakawa wanaendelea kumkumbuka ni Teko Modise. Teko Modise naye ni moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kupita hapa Orlando Pirates, sio wakiwa wameshamaliza muda wao, manake kuna ile hali ya kupita ukiwa umeshamaliza muda wako, kama vile wao ambavyo anapita Simba ni tofauti na wao ambaye pengine alienda kucheza kwenye klabu ya ASEC wakati yuko ASEC Mimosas au alivyokuwa anacheza Azam au alivyokuwa anacheza kule Sudan. No, Benedict Vilakazi, Teko Modise wamepita wakiwa wana nguvu zao, wakiwa wa moto. Kwa hiyo unaona Orlando waliweza kuscramble na watu wakaweza kupata saini yao. Kwa nini nimewakumbuka wachezaji hao? Tunapomzungumzia Benedict Vilakazi, ndiye mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwa Orlando Pirates katika michezo yote maalumu ya ile ya kimashindano akiwa amefunga magoli 52. Lakini ukimwachia huyo Benedict Vilakazi, pia tunapomzungumzia Teko Modise, ndiye mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi na timu ya Orlando Pirates kuliko mchezaji mwingine yoyote. Huyu tunasema ni most capped player mpaka kufikia hivi sasa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao nawakumbuka ambao wamewahi kupita ndani ya Orlando Pirates.
Okay, Orlando anakuja kucheza Tanzania na Simba Sports Club. Ni wachezaji gani ambao Simba wanatakiwa wachunge sana?
Wako wachezaji wengi. Yupo mchezaji anayekwenda kwa jina la Shandu. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kusema ni mchezaji hatari sana ambaye Simba anatakiwa kumwangalia, na ukiachilia mbali nafasi anayoicheza, lakini ni mchezaji ambaye anaweza akawa na madhara. Hapa naomba niweke sawa. Naweza nikasema leo hii mtu akaniuliza, kwa mfano ningekuwa nahojiwa na vyombo vya habari vya South Africa, pengine wangeniuliza Orlando anatakiwa kumwangalia sana nani? Ningeweza kusema wamwangalie sana Mohamed Hussein, wamwangalie sana Shomari Kapombe. Hawa washambuliaji wakati mwingine wanaweza wasipate magoli au wasipate malisho kama watakuwa na wachezaji ambao kwa namna moja au nyingine tunasema sio hatari. Ukiangalia kwa mfano Simba, build up zao nyingi zinaanzia kwa Mohamed Hussein, build up zao nyingi zinaanzia kwa Shomari Kapombe. Kwa hiyo naweza nikakwambia Orlando anatakiwa muangalie sana Mohamed Hussein. Ukiangalia tu kwa jicho la haraka haraka unaweza usinielewe, lakini katika hali ya kawaida huo ndio ukweli na ndio uhalisia. Kwa hiyo yupo mchezaji ambao Orlando anamuita Shandu, ni mchezaji ambao anatakiwa kumwangalia sana. Lakini ukimwachilia huyu Shandu, kuna mwingine anaitwa Monare. Huyu naye Simba wanatakiwa wamwangalie, ni mchezaji hatari ambaye kama wakimfanyia masiara basi anaweza kuwazuru. Lakini pia yupo Makaringe, naye ni mchezaji ambaye wanatakiwa wamwangalie sana. Kwa hiyo kifupi, Orlando Pirates ina talented player wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Lakini hii sina maana kwamba Orlando haifungiki. Orlando msimu uliopita kwenye Champions League, kama unakumbuka, walifungwa goli 4 away na waliondolewa katika hatua hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa Orlando kama Orlando wanatakiwa wanapokuja Tanzania, pamoja na kuwa na wachezaji hatari, Simba wanatakiwa wa high mark, baadhi yao wakiwa hao na waangalia, wakiwa highlight, wakiwafanyia marking, basi Simba wanaweza wakafanya vizuri kuelekea kwenye mchezo wao.
Kuna swali la hali ya hewa ambapo timu pinzani kuja kwenye nchi nyingine huwa inasumbua. Kwa upande wa hali ya hewa ya Afrika Kusini na hali ya hewa ambayo iko Tanzania, vipi?
Hali ya hewa ni kitu ambacho kwa namna moja tunakizingatia sana, kwa sababu mpaka saa hizi, maana yake kwa majira ya kwetu hapa ni saa 10:12, leo ni siku ya Ijumaa, si ndio? Sijui kama nyinyi wenzangu mna taarifa za ujio wa Orlando Pirates kwamba kama wameshafika Bongo au hawajafika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mpaka leo Ijumaa muda huu bado unaona kwamba kuna hiyo hali ya sintofahamu, Orlando hawajaingia bado. Kwa hiyo na siku mbili hizi manake Orlando walikuwa wanajaribu kutafuta kufanya mazoezi kwenye hali ya hewa ambayo inafanana sana na Dar es Salaam. Hali ya hewa ina tofauti. Johannesburg kuanzia saa 12 mpaka saa 1 usiku kunakuwa na baridi kali sana ambayo mpaka inafikia wakati inakuwa ni nyuzi joto 18 degree of centigrade, si ndio? Lakini Dar es Salaam Kuanzia hiyo saa 1 usiku nyuzi joto ni 27. Sasa 18 27 ukitoa 18 maana yake unaona kuna tofauti kubwa sana. 27 kwa 18 ukitoa 17 kutoa 8 maana yake ni 9. Kuna tofauti kama ya nyuzi joto 9. Nyuzi joto 9 katika hali ya kawaida tunazungumza hapa, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini nyuzi joto 9 ni nyingi mno. Kwa Orlando wana kila sababu ya kuizoea hali ya hewa ya Dar es Salaam. Kama watakwenda watakutana na yule hali ya hewa ya Dar es Salaam ikiwa katika hali ambayo tumeizoea siku za karibuni ya nyuzi joto 27 hadi 26 ikiwa imepungua sana, na wao wametoka kwenye sehemu ambayo nyuzi joto wakati mwingine wakati wa usiku inakuwa ni 18 na kuendelea na kushuka chini, maana yake wanaweza wakakumbana na hali ngumu sana ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawaathiri, na ni moja kati ya fakta ambayo iliwaathiri Simba kwenye mchezo wao dhidi ya RS Berkane. Kama unakumbuka vizuri, kwenye mchezo ule Simba hawakuwa katika mazingira mazuri sana, hasa katika swala zima la hali ya hewa. Hali ya hewa haikuwa nzuri, hali ya hewa haikuwa rafiki. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kama vile ilikwenda ikawagharimu. Ukiachilia mbali hali ya Simba kucheza wakiwa baadhi ya wachezaji wake wakiwa afya zao haziko sawa sawa, hazijatengemaa, lakini hali ya hewa ya Joburg na hali ya hewa ya Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza kuigharimu Orlando Pirates. Kwa hiyo Orlando kwa namna moja au nyingine wana kila sababu ya kutakiwa kuzoea hali ya hewa ya Dar es Salaam. Lakini kama nilivyosema awali, sasa hivi ni saa 10:14 kwa saa za Afrika Mashariki. Mpaka sasa hatujui kama Orlando Pirates wameshafanyaje, wameshafika Bongo.
Okay. Michezo ya Afrika mara nyingi waamuzi wanakuwa ni changamoto, labda waamuzi kuelekea mchezo huu unawazungumziaje?
Haitham Guirat. Nilikuwa najaribu kumwangalia hapa huyu mwamuzi Haitham. Ni moja kati ya waamuzi ambao tunasema ni waamuzi wa kiwango cha juu sana. Huyu ndiye aliyechezesha mechi ya Champions League kati ya ES Setif walipokuwa wanacheza dhidi ya Amazulu. ES Setif wakapata ushindi wa jumla magoli 2-0. Huyu ndiye aliyekuwa katikati kwenye mchezo kati ya Mamelodi Sundowns walipocheza dhidi ya El Merreikh. El Merreikh akiwa nyumbani walipowakaribisha Mamelodi Sundowns. Huyu ndiye mwamuzi ambaye aliichezesha huu mchezo. Lakini ukiachilia mbali, huyu ndio mwamuzi kwa watu wasiokuwa na kumbukumbu. Huyu ndio mwamuzi aliyekuwa katikati mwaka 2021 Simba akimchapa goli 4-1 AS Vita Club. Huyu ndio mwamuzi aliyekuwa katikati. Kwa hiyo Dar es Salaam sio sehemu ngeni kwake. Mwamuzi huyu na mwamuzi mshika kibendera wake namba 1 ndio waliokuwa waamuzi waliochezesha mchezo huu wa awali. Kwa hiyo naamini kabisa Simba kama walitengeneza mahusiano mazuri na mwamuzi huyu, sina maana ya yale wanayozungumzwa na watu kwa maana Simba sijui rushwa sijui nini, ni vitu ambavyo haviishi na ni vitu ambavyo tunasema ni mawazo ya kipuuzi kwa mtu ambaye mwenye akili timamu. Unajua sasa hivi CAF sheria zao zimebadilika. Swala la mwamuzi tangu tiketi kutoka kwao mpaka anafika, mapokezi, hoteli, chakula, usafiri wa ndani ni swala la mwenyeji. Umenielewa? Kwa hiyo maana yake mwamuzi atakwambia mimi nasafiri Ijumaa, kwa hiyo wewe unatakiwa umtengenezee mazingira. Huyu ni Mtunisia, kwa hiyo kutoka Tunisia mpaka kufika Dar es Salaam hilo ni jukumu la Simba. Akifika Dar es Salaam, Simba na TFF wanatakiwa wampokee, wampeleke hotelini. Wakimpeleka hotelini na jopo lao lote. Kwa hiyo hapa tunazungumza hadi wale wa VAR. Umpeleke hotelini, ukimpeleka hotelini maana yake atakula nini, hilo ni jukumu lako. Atasafiri kwa usafiri gani, hilo pia ni jukumu lako. Kwa hiyo nazungumza kama Simba pengine walitengeneza mahusiano mazuri, kama walimtendea haki alipokuja, isije ikawa baada ya kupata ushindi wakawa walibweteka, wakaona si kazi yetu tumekwisha, wakamtelekeza, wakumpa tena usafiri wa kutoka airport nyumba hotelini kwenda airport pengine na sehemu zinginezo. Hapo watakuwa walijipalia makaa ya moto, jambo ambalo siamini. Naamini kwa Simba ya sasa, Simba yenye weledi, naamini kabisa walikuwa wamefanya jambo sahihi kwa mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi huyu sina mashaka naye, mazingira ya Dar es Salaam anayajua, hali ya hewa ya Dar es Salaam anayejua, atmosphere ya Dar es Salaam anayejua. Mchezo dhidi ya AS Vita unakumbuka ilikuwa ni mchezo ambao Simba waliruhusiwa kuingiza wachezaji na mashabiki, na mashabiki waliingia wakaanikiza. Kwa hiyo mwamuzi anajua. Kwa hiyo naamini kabisa ni mwamuzi sahihi ambaye Simba wanatakiwa kwenda kumtumia ili waweze kupata matokeo ambayo yatakwenda kuwabeba kwenye mchezo wao wa kule Afrika Kusini. Kuelekea kwenye mchezo huu, Simba wanatakiwa waende wacheze wakiwa wanajua kabisa kwamba tunakwenda kucheza dhidi ya timu ambayo kwa namna moja au nyingine ni timu imara, timu ngumu, si ndio? Na ukifuatilia hawa Simba Iko baadhi ya michezo unaona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Simba kama vile walikuwa wanafanya masiala. Angalia mchezo wa Simba dhidi ya US Gendarmerie. Kama Simba wangekuwa makini, pengine kipindi cha kwanza wangeweza kupata goli 4 na kipindi cha pili wangepata goli 4, pengine wangeweza kupata ushindi wa goli 8 na pengine wangemaliza wakiwa katika top kwenye kundi na pengine kuwaepuka hawa majiant kama Orlando Pirates. Lakini wamepoteza nafasi nyingi, na mchezo ule Simba walikuwa wanahitaji wapate goli 5 tu ili waweze kuongoza kundi, lakini ikashindikana. Mwisho wa siku wakaishia goli 4 na mwisho wa siku wakaishia wa pili. Kwa hiyo kama vile ambavyo walikuwa na uhitaji kwenye mchezo ule, ndivyo ambavyo watakuwa na uhitaji kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo huu Simba wanatakiwa waende wakiwa wanajua kabisa wanahitajika kupata ushindi usiopungua magoli 3. Hata wakishinda goli 2 basi iwe 2-0, isiwe 2-1. Rejea Simba versus Nkana, unaweza ukanielewa nini ninachozungumza. Maana yake ingekuwa Nkana wangeweza kushinda 2-0 kule Kitwe, maana yake ingekuwa rahisi sana kwao, lakini Simba alishinda 2-1. Maana yake ushindi wa 3-1 Nkana walikuwa wanakwenda kwenye hatua inayofuata, lakini hapa wameshinda 3-1, Simba walipata goli 1, kwa hiyo aggregate ikawa inasomeka 4-3. Mwisho wa siku Nkana wakawa wameondolewa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa warejee ile kwamba 2-0, yani 2 plus 2 3 4 5 kuendelea. Wakipata ushindi wa goli 5, maana yake tayari wanakuwa wamesha sogea katika hatua inayofuata, hiyo no doubt. Lakini wanatakiwa waende wahakikishe nafasi wanazozitengeneza wanazitumia. Ile hali ya kutengeneza nafasi alafu nafasi hawazitumii ipasavyo ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine linaweza likawafanya wakajikuta wanaondoshwa kwenye mashindano bila kutarajia.